Urusi yakana kutumia ndege zisizo na rubani za Iran nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza ajiuzulu. Na janga la kipindupindu la ripotiwa katika kaunti 6 nchini Kenya. Habari kamili. New York. Katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York hapo jana, Urusi na Iran zimekanusha vikali kuhusu utoaji wowote wa Tehran wa ndege zisizo na rubani kwa Moscow katika vita vyake nchini Ukraine, wakati Umoja wa Ulaya ukiahidi vikwazo vipya dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mmoja baada ya mwingine, naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy na balozi wa Iran Amir Said Iravan wamesema shutuma hizo hazina msingi na kwamba hakuna ushahidi wowote uliotolewa, huku Urusi ikibaini kuwa ndege zisizo na rubani inazotumia zilitengenezwa na taifa hilo. Msemaji wa diplomasia ya Umoja wa Ulaya Nabila Massrali alitangaza kwamba umoja huo umekusanya ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa ndege zisizo na rubani zilizotumiwa na Moscow zilitolewa na Tehran na kwamba mataifa ya Ulaya yanatayarisha jibu la wazi, la haraka na thabiti. London. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman amejiuzulu jana baada ya kumkosoa vikali Waziri Mkuu Liz Truss, ambaye sasa amepoteza mawaziri wake wawili katika kipindi kisichozidi wiki moja, huku nafasi zao zikichukuliwa na wanasiasa ambao awali hawakumuunga mkono. Licha ya Truss ambaye yuko madarakani kwa zaidi ya wiki 6 tu kujinadi kwamba ni kiongozi asiyekata tamaa, anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wa chama chake cha kihafidhina kutokana na mpango wake wa uchumi uliozua taharuki katika masoko na kukosolewa vikali kote nchini humo. Katika mjadala mkali hiyo jana, wabunge wachache walimtaka ajiuzulu, huku wengine wakijadili ni nani achukue nafasi yake.